Amewataka wanasiasa kutoka eneo la Pwani kuungana ili kujitayarisha kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kingi, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa harambee ya kusaidia ujenzi wa kanisa la ACK katika mji wa Malindi, amewahakikishia wakazi kuwa hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge NG-CDF itaangaziwa kwenye katiba wiki ijayo.
Keki kwa jumla kuonyesha upendo na umoja.
Sasa mimi kama Amina ama mimi kama mbunge, swala la CDF likiondolewa, serikali inataka hawa wananchi wangu wasaidike kivipi?
Wiki inayokuja kutakuwa na kamati unganishi, joint committee, ya kutoka bunge la kitaifa na kutoka bunge la seneti ili kuangazia swala la CDF na swala la Senate Oversight Fund ili kuweka sawa kisheria. Manake CDF ni wazo zuri, lakini dosari ilikuja pale ambapo mahakama yetu ilisema kwamba inakiuka katiba yetu. As a region, if you don't unite politically, we'll be divided. Tusipoungana kisiasa kama region, tutafika Nairobi tuko vipande vipande, na tukiwa vipande vipande hatutakuwa na nguvu kule Nairobi. Manake mbunge wa UDA kutoka Pwani akisimama ni mbunge ndani ya serikali, akishambulia mbunge wa Jubilee ama mbunge wa ODM atampata mbunge Amina Mnyazi. Watoto wetu kutoka Pwani, lakini tuwapeleka Nairobi, wanaanza kupigana. Tutapata maendeleo sisi?
Sasa kwenye mseto wa kaunti ni kuwa wataalamu wa kiafya.